Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes, karibu kwenye Sports Time, siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kuhakikisha tunapata taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia Sports Time. Mimi ni Maestro Nita Steve Lame Kiwinga Teleza, mwenye pasi za uhakika, lakini pia ni mzee wa kumwaga maji, mzee wa kumwaga micross, ukizubatu beki kajifunga. Kuelekea mechi za kimataifa ambapo mpaka sasa Simba Sports Club wameweza kufuzu kwenye group stage, inamaanisha hatua ya makundi tayari. Wameendelea kujiimarisha kwa kufanya sajili mbalimbali kama ambavyo imeruhusiwa kwa klabu zitakazokuwa zimefuzu kuendelea katika hatua zinazofuata, kwa maana hatua ya makundi zinaruhusiwa kusajili wachezaji. Na Tanzania tunawakilishwa na Simba pamoja na Namungo FC. Tayari Simba imetajwa kukamilisha sajili za wachezaji mbalimbali, Lokosa Junior kutoka nchini Nigeria, Peter Mudua kutoka Zimbabwe, lakini pia Karim Kiekie kutoka kule nchini DRC Congo, na wachezaji hao tayari wako huko Chani, lakini Lukosa Junior yeye yuko kwa nchini Nigeria akiendelea na maandalizi ya kutua nchini muda wote, lakini Karim Kiekie pamoja na Peter Mudua wote wako kwenye chani na timu zao. Mudua akiwa na timu yake ya Zimbabwe akiwa ni beki wakati, lakini kiungo mshambuliaji Karim Kiekie akiwa na timu ya DRC Congo. Kumbuka katika mchezo wa kirafiki ambapo Tanzania wacheza dhidi ya DRC Congo, Karim alionekana miongoni mwa wachezaji machachari kabisa aliyekuwa akitikisa zaidi ngome ya klabu, ngome ya timu ya taifa ya Tanzania, namaanisha Taifa Stars. Na Simba walionekana kuvutiwa na mchezaji huyo, na tetesi za mwanzoni zilisema kuwa kuna baadhi ya wachezaji wawili wamebaki nchini wakifanya mazungumzo na baadhi ya vilabu hapa nchini, na sasa imeibuka rumors au tetesi kwamba Simba Sports Club wametimiza au wamekamilisha usajili wa kijana Karim mwenye umri wa miaka 19 kutoka pale nchini DRC Congo. Na moja kwa moja tutakuja kujua undani wa habari hizo baada ya kupata taarifa rasmi kutoka kunako klabu hiyo. Nafikiri muda sio mrefu tutaweza kupata taarifa hizo ambazo zitatuelekeza kuhusiana na wachezaji hao ambao wanasajiliwa kwa ajili ya kuongeza nguvu kunako klabu ya Simba Sports Club. Kumbuka Simba ilikuwa na tatizo la mabeki wenye kasi, na sasa nafikiri Mudua anakuja kuongeza kunako backline ambayo inaundwa na Serge Pascal Wawa, Joash Onyango, Erasto Nyoni, Ibrahim Amena pamoja na wachezaji wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ni hayo ambayo tumefanikiwa kuyakusanya kwa muda huu. Ni kusihi kuendelea kuwa nasi. Kumbuka ulikuwa nami niite Maestro, niite Steven Lame Kiwinga Tereza, mwenye pasi za uhakika, lakini mza kumwaga maji, za kupiga micross, ukizubaa tu beki kajifunga tu beki.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.